Karibuni sana Micshariki Africa. Leo ni siku nyingine tumeweza kuwaletea kipindi kingine, na kipindi hiki tumekileta kutoka Dar, ambapo ndio sehemu yetu ya mahojiano leo. Na leo tumepata fursa ya kuongea na mmoja waasisi, au kama sio waasisi ni mwandaji wa tukio la TMT au kipenda Tunavaa Machata Tu, ambalo hufanyika kila mwaka maeneo tofauti tofauti nchini Tanzania. TMT ya mwaka jana ilifanikisha kuandaliwa kule Dar es Salaam, na leo tukaona ni vyema tuweze kupiga gumzo na mmoja wa watu ambao walioandaa ile tukio kwa jina la MoMuMo, ambaye ataweza kutueleza mchakato mzima wa TMT ya mwaka jana ilikuwaje, kama njia ya kujihabarisha na kufanya maandalizi kwa ajili ya TMT ya mwaka huu, mwaka 2023. Kwa hivyo karibuni sana ili muweze kupata mafunzo na muweze kujua kilichojiri mwaka jana na nini tutarajie mwaka huu. Karibu sana kaka. Hongereni kwa kufanikisha tukio la TMT kwa mwaka wa 4 mfululizo. Kwanza kabisa tuanze kwa kufahamu unaitwaje, unajishughulisha na nini na kwenye shughuli nzima ya TMT umesimama kama nani?
Asante, tunashukuru. Mimi naitwa MoMuMo MaKaNTa, najishughulisha na uchapishaji, ubunifu, uandishi wa mziki, wanamziki pamoja na machata.
Pili, maandalizi ya TMT ya mwaka huu 2022 yalikuwaje?
Maandalizi ya TMT mwaka huu hayakuwa mwaka 2022, yalifanyika kwa muda mfupi kidogo, tofauti na miaka mingine ambapo watu wanachagua beats kwa muda fulani. Tulikuwa tumetoa taarifa kwa maproducer ambao wanaweza ka submit beat zao kwa ajili ya kuweza kutumika kwenye TMT. Mwaka huu tulikuwa tuko nje ya muda, kwa hiyo tulianza kwa kusikiliza biti kadhaa, tukachagua biti kwenye kamati ya TMT ikapitisha biti ambayo itatumika kwa ajili ya kurekodi kwenye shughuli za kampeni ya TMT ya mwaka.
Mada kuu na malengo ya TMT kiujumla ni yepi? Na pia kauli mbiu ya TMT Festival ya mwaka 2022 yalikuwa gani?
Malengo ya kijumla ya TMT 2022 ni pamoja na kufikia wigo mpana zaidi, kuendelea kushirikiana na watu wengi zaidi kwenye hizi movement za TMT, kwa sababu malengo yetu pia ni kujikuza kiuchumi kwa sisi wasanii, kwa kuweza kujiongeza, kuwa na brandi zetu ambazo tunaweza kuzifikisha kwa mashabiki wetu. Kauli mbiu yetu ni ile ile tu, tunavaa machata tu, kwa kuwa na kauli mbiu au slogan ya mwaka huo, ila tunatumia kauli mbiu ile ile ambayo ni tunavaa machata.
Je, mlikuwa na wafadhili mlioshirikiana nao kufanikisha tukio hili?
Toka tuanze kufanya TMT mwaka 2019 hatujawahi kuwa na mdhamini, na hizi ni juhudi ambazo zote zinaendeshwa na TMT Festival Committee, kamati ya TMT Festival kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa utamaduni wa hip hop ili kuendelea kulisogeza hili gurudumu, lakini hatujawahi kuwa na wafadhili wala wadhamini wowote wale. Wadhamini ni sisi wenyewe.
TMT sio TMT bila ngoma za promo kuwepo. Kwanza kabisa ningependa kufahamu huu utaratibu wa kutumia beat moja kuongelea TMT ulianzaje hapo awali? Pili, mwaka jana 2021 kwenye mdundo alisimama mtu mzima Patrino, ilhali mwaka huu Kisek P alikuwa kasimama, kwani ilikuwa ni zamu yake. Mdundo wa TMT unachaguliwa kwa utaratibu upi, na mbona wasanii wasipewe uhuru wa kutumia midundo wanayotaka wao?
Utamaduni wa kutumia mdundo mmoja kwenye beat ulianza toka mwaka 2019, na ilikuwa ni kwamba tupo home mimi na Brother Lugombo Tunasema kwamba kwa sababu kabla hapo sisi tulikuwa tunavaa machata, tunatupia kwenye mitandao ya kijamii, tunaandika hashtag tunavaa machata tu. Kwa hiyo ikaja idea kwamba brother tufanye tu ngoma. Biti ya kwanza nilikuwa nayo mimi hapa, na biti hiyo alituma Patrino. Alinitumia mimi kwa ajili ya kutumia kwenye project zangu nyingine za kazi za kawaida. Ila wakati tunachagua beat tukaona hiyo ndio beat inafaa, kwa hiyo tukawa tumetengeneza pale nyimbo, baadaye tukamcheki Siganyox, tukaingia studio tukafanya wimbo, wimbo ukatoka. Ulipotoka wimbo ndio ikapendekezwa kwamba beat hiyo hiyo itumike kwa ajili ya watu wengine wapite, ndio ikawa TMT campaign imezaliwa hivyo. Kwa kutoka mwaka 2019 utaratibu ulikuwa sio rasmi, ila ulikuwa ni hivyo. Na mdundo wa pili mwaka 2020 alisimama Patino, ndio kulikuwa kuna mchakato wa kuchagua biti, maproducer wengi walituma biti zao, biti ambayo ikapita tena ikapita Patino kwa mara ya pili. Mwaka 2021 biti ambayo ilipita ilikuwa ni ya Jack Knox, huyu jamaa wa Dodoma. Na mwaka 2022 ndo akaja kufanya Kise P, na hiyo ilipitishwa tu na meza ya kamati ya TMT kwa sababu muda ulikuwa umeshaenda tayari. Na utaratibu ndo huo, ni kwamba utaratibu uliopo ni kwamba mdundo mmoja unatumika na MC kibao kwa ajili ya kuwakilisha hiyo tunavaa machata tu.
Pia waliochana walikuwa wanachaguliwa kwa vigezo vipi? Na je, gharama za kwenda studio zinasimamiwa na nani?
Na ndio maana nilisema kwamba TMT huwa haina wadhamini, ila ni watu wenyewe binafsi wanajitolea. Kwa kitu kilichokuwa kinafanyika ni mtu akihitaji kushiriki anatumia mdundo, anaenda studio, anarekodi kwa gharama zake mwenyewe. Mwisho wa siku ndo anakuja anatutumia sisi nyimbo, tunaiposti kwenye peji zetu za TMT Festival ambazo ni YouTube channel kule, na kadri tunavyoendelea mwaka huu nadhani tutaanza kuposti hata kwenye mtandao huu wa Boomplay, tutafika huko Audiomack, kote huko tutafika.
Bei ya tukio naona ilikuwa rafiki sana kwa yeyote yule aliyetaka kuhudhuria TMT Festival 2022. Ila naona mliweka bei spesheli kwa yeyote aliyevaa chata. Hii ni kwa nini?
Bei ilikuwa rafiki ili kuongeza watu wateja zaidi, watu wapate kununua zaidi bidhaa na wapate kuvaa machata, na ndio maana tuliweka bei ya kiasi cha chini sana, na lengo lake kubwa ni kwamba watu wengi waingie waone bidhaa, kwa sababu hiyo TMT Festival inakuwa ni kama showcase, kwa sababu machata tunauza mwaka mzima. Kwa hiyo walikuwa wanakuja wanafurahi pamoja na sisi, ila mwisho wa siku kitu kubwa ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika ni watu kuja kwa wingi na kununua.
Tuongelee siku ya tukio kuanzia maandalizi, tukio lenyewe hadi tamati. TMT Festival 2022 iliendaje? Ratiba ilikuwaje?
Na TMT Festival mwaka 2022 iliyofanyika pale Mtoni kwa Azizi Ali, nashukuru Mungu ilienda vizuri na ikamalizika vizuri, japokuwa changamoto kubwa ilikuwa ni mvua, ndio maana hata ratiba ilichelewa kuanza vizuri, kuanza mapema, ila nashukuru Mungu tulifanikiwa, tulifanikisha.
Mwaka jana TMT Festival 2021 kule Dodoma lilisimamiwa na Chimbuka na Hip Hop. Mwaka huu je, 2022 ni akina nani waliratibu tukio?
Mwaka huu TMT ilifanyika chini ya uratibu wa kamati nzima TMT Festival, ambayo ni watu wengi ambao wapo kwenye ndani ya kamati ndio ambao walisababisha hiyo TMT ikafanyika kwa mkoa wa Dar. Na ndo kamati ambayo ilianza na TMT Festival ya mwaka 2019 Dar es Salaam, mwaka 2020 Mbeya, na hata mwaka 2021 Dodoma, na mwaka 2022.
Nina uhakika kulikuwa na vijiwe, magenge ya wasanii wakiuza machata yao. Je, waliohudhuria walisupport harakati au maadamu kila mtu alikuwa na chata lake basi waliishia kuyaangalia tu?
Hawa watu walikuwa kibao ambao walikuwa wanauza machata, na tunachoshukuru Mungu, mwenyewe niliuza machata yangu nilikopo nayo, watu wengine waliuza pia machata yao. Kwa ni jambo jema kwa TMT ya mwaka 2022, kwa sababu kutokana na mtu jinsi alivyokuwa na promote bidhaa zake, watu walinunua machata. Kiachana na kwamba watu walikuja wamevaa chata, lakini kuna watu waliongezea pia kununua machata hata kama alikuwa na chata mwilini.
Je, inapokuja kwa upande wa vyombo vya habari vilivyopo mkondo mkuu, je, wao waliweza kufika ili kushuhudia tukio hili ili kuweza kuwafikishia wasikilizaji wao pamoja na watazamaji wao habari nje ya TMT Festival 2022?
Upande wa vyombo vya habari tunashukuru tulikuwepo na Braza kaka yetu huyu kwenye utamaduni wa hip hop JB Saleh alifika, na kulikuwa kuna watangazaji wengine walifika, vyombo wa media nyingine. Ya, tunashukuru ugeni wao ulikuwepo huko, walifika wakaona kitu ambacho tunakifanya ni kipi, kwa sababu tuliwaalika kabisa.
Kama kamati ya maandalizi ya TMT Festival 2022, je, nini mlichojifunza baada ya tamasha hili kufika tamati?
Ya, mapungufu yaliyojitokeza kwenye kipindi tunafanya hili, tunafanyia kazi mwaka huu, na yale mazuri ambayo tuliyafanya kwa mwaka jana itabidi tuendeleze kama kamati ya TMT Festival. Kwa hiyo tunajitahidi kuendelea kuyaziba mapungufu yaliyotokea yasijirudie tena, na yale mazuri yazidi kuwa mazuri zaidi ya.
Tukitamatisha gumzo letu, nini ungependa kuwaambia wote waliohusika kwenye uandaaji wa tukio, walioandaa ngoma kwa ajili ya tamasha hili, wageni waalikwa pamoja na mashabiki wote waliofika na kusupport harakati za TMT Festival 2022?
Napenda kuwashukuru watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine walichangia kufanyika kwa TMT Festival mwaka 2022, kianzia na kamati nzima ya TMT Festival, mwandaji wa beat ambaye alikuwa ni Kisepi, maproducer wote waliochangia kwenye uingizaji sauti na uchanganyaji wa sauti, ma MC wote ambao walitumia muda wao kwenda kurekodi pamoja na gharama zao na kazi zikafanyika, mashabiki wote ambao walisapoti kazi husika, waliosapoti kununua machata, waliokuja kwenye TMT Festival, pamoja na nyinyi Micshariki Africa kwa kuendelea kuwafikishia watu habari.
Shukran sana MoMuMo kwa muda wako na tukutane tena TMT Festival mwakani panapo majaliwa.
Asante sana.
Shukran sana kwa wasikilizaji wetu. Hapo ndo tumefika tamati ya gumzo letu. Tunawakaribisha TMT ya mwaka huu 2023 ambayo itafanyika mjini Mwanza, mkoa wa Mwanza. Ndio wamepata fursa au baraka ya kuweza kuandaa tukio hili la TMT 2023. Shukran, hadi hapo tutakutana tena. Karibuni.
Yeah. Mabibi na mabwana, habari za saa hizi. Naitwa Sinza Star au mwana fasihi, andishi na simulizi, nisome na kunisikiza. Tungo kama hizi ni mwangaza ndani ya kiza, made you look kama Nas kwenye idha. Ukweli tunaosema hata kama nachukizwa. Kuwa MC sio kusema chochote, kitunze kidumu, hii sanaa ni yetu sote. Bila sanaa ni wangapi wangekuwa jobless. Sera.